Kawaida watu wote ambao wanaanguka katika mikarafuu wanaripoti kwa masheha, na masheha wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri na wanatoa mwongozo ambao unatusaidia sisi kuweza kupata nyaraka mbalimbali kutokana na watu mbalimbali ambao wamejeruhiwa katika matukio ya kuanguka katika mikarafuu. Kama unavyojua ni kwamba huduma tunazotoa zinafuata misingi ya sheria ya Kiislamu na kwamba wateja wote wetu tuliokuwa nao au washiriki ni wanahisa wa kampuni. Kwa hiyo tunaamini kwamba uadilifu na kufanya shughuli zao masheha na watu wengine kwa kuzingatia imani zao za kidini zitatuwezesha sisi kufanya kutoa huduma zetu kwa usahihi zaidi.
Ni kama mkombozi ambapo tunakumbuka jinsi tulivyokuwa tunapata shida katika miamala iliyokuwa haichungi zile sheria za Kiislamu. Kwa hiyo kuja kwa mfuko huu kwetu sisi bila shaka ni tunu kubwa kweli kweli ya kuweza, na tunapaswa kuweza kuthamini na kuithamini hii taasisi na kuweza kuipa mashirikiano, lakini pia kuhamasisha na wengine pia kuja kujiunga na kuwa kama wanachama wa mfuko huu. Kwa sababu tukija tukiangalia bima ile ya kawaida ni bima ambayo haichungi zile sheria na taratibu zetu za Kiislamu ambazo tunatakiwa tuweze kuzipa kipaumbele hasa katika masuala ya miamala ikiwemo riba, kamari na mengineyo. Na haya yote bila shaka ni makatazo ambayo Mwenyezi Mungu atukataza wazi wazi katika Qur'an. Kwa hiyo alhamdulillah, kuja kwa mfuko huu wa ZIC Takaful kwetu sisi ni faraja kubwa, na lakini pia tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii na tunamwomba Mwenyezi Mungu aidumishe. Faida za mfuko huu kwa kweli ni nyingi na tutazisikia hapa kwa viongozi wetu watatueleza, lakini ikiwemo kuimarisha ustawi wa jamii, jamii kuwa kitu kimoja, kusaidiana kwa mujibu wa sheria za Kiislamu, lakini pia kuweza kuimarisha uchumi, jamii kiuchumi, upande wa uchumi unakuwa kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Taasisi yetu Istiqama for Development kwa kweli ni mnufaika na ni mwanachama wa huu mfuko wa ZIC Takaful. Kama tulivyoashiria kwamba Sheikh wetu Sheikh Mohamed pia kapata fursa ya kuwa ni miongoni mwa wajumbe wa bodi ya sheria wa huu mfuko wa ZIC Takaful. Na alhamdulillah sisi takriban vyombo vyetu vyote vya usafiri na vyenye kutoa huduma tumevikatia bima hii ya ZIC Takaful na zikiwemo bajaji, lakini pia school bus yote pia tumezikatia huu mfuko wa ZIC Takaful. Kwa nini? Taban mwanzo ilikuwa tuna mfumo ambao kweli ilikuwa hauchungi misingi na nidhamu ya kisheria na ilikuwa tukisumbuka sana, lakini hapa ni sawa sawa na kutoweka kwa maji, mtu akaingia katika kutayamam, lakini kwa vile maji tayari yasharudi yashakuja haya, basi watu wote wanapaswa kurudi katika nini? Kurudi katika asli na hukumu ile ambayo watu wote wanatakiwa waifuate, na ni huu mfuko wa ZIC Takaful, kwa sababu alhamdulillah sisi tokea tulipojiunga tunakwenda nao vizuri sana, na kwa kweli hatujaona wala kuhisi kuna muamala wowote ule ambao una riba ndani yake au kuna kuchunga maslahi ya binafsi au pengine labda kuna miamala ile ya kidhulma ambayo tunaishuhudia katika bima za kawaida. Kwa hiyo mfuko wetu huu wa ZIC Takaful kwa kweli ni bima ambayo imepitishwa na wanazuoni wakubwa wakubwa na ni bima ambayo inatumika katika